Tengeneze, mkimaliza arudi, sisi tumwombee.
Turabaha iminota 2 mugende ku ruhande mwitature agaruke tumusengere.
Usimame usema nataka nitengeneze na mtu fulani hapa,
Uhaguruke uti nshaka nitature na naka.
asiombewe kabla hatujatengeneza.
Ntasengerwe tutaritatura.
Tutangoja dakika kama moja tu.
Turarindira nk'umunota umwe.
Kama hakutajitokeza mtu, tutapiga mikono ya kuhakikisha watu wote wamewakubali.
Atawuserutse turakoma amashi.
Tupige mikono, dakika moja imeisha. Maandiko yanasema kama umenyamaza na ulikuwa na ushuhuda mbaya kwa hawa watu, unyamaze mpaka siku utakufa.
Ijambo ry'Imana rivuga riti nimba uhuramye kubera aba bantu uzohurame gushika gupfa.
Kama uko na neno ambalo unaona si nzuri, inua kidole sekundi moja, sekunde moja, si dakika tena.
Niba ufite ikibazo kiriza urutoki umusegonda umwe.
Kwa hiyo mumewapokea, tupige mikono ya mwisho.
Turabakiriye.
Hizi ni vitambulisho zetu
Ibi nivyo biranga byacu
vinavyoonyesha watendakazi
byerekana abakozi mu gikorwa c'Imana.
katika kazi ya Mungu. Mashemashe wanakuwa na vitambaa.
Abajejwe abadiyakoni baba bafite ibitambaro.
Wachungaji wanavaa hii kama wanasheria wa kazi ya Mungu,
Abungere bambara tuno tuntu nk'abanyamategeko b'igikorwa c'Imana,
kuonyesha kama hawawezi vunja sheria ya Mungu.
kwerekana ko badashobora kuja inyuma canke kwica itegeko ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ziko na tofauti.
Hariho ubudasa.
Nani ameona tofauti?
Ninde abona ubudasa?
Kuna ndefu na fupi.
Hariho ndende na ngufi.
Amen. Huduma yetu inamaanisha kuna wale watendakazi wakuu na wale wanaosaidiana na wao.
Hariho abakuru n'abafashanya nabo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza hivi.
Turatanga uruku.
Huduma ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Furaha bin Sungura, mimi kama kiongozi wake kwa muda mrefu nimeiona na nimeamini ya kwamba anaweza fanya kazi ya Mungu ifike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtumishi wa Mungu Alangwa, nimefanya na yeye kazi kwa muda mrefu na nimeamini katika familia yao ni kama Mungu huwa anawatafuta, kwa sababu mkubwa yake Chenga ni rafiki yangu, yeye ni reverend, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninaamini hiyo. Kabla sijaenda mbali, nyuma ya Furaha kuna mtu mmoja. Kweli mama, huyu mzee unaamini kazi yake ni kazi nzuri?
Ndiyo.
Nyuma ya huyu mzee kuna mama. Juzi na kuendelea nilikuwa nimesema kama Pastor Alangwa mke wake hajafika hapa hataombewa. Lakini nilikaa kimya tu. Kufika jana nikaambia Pastor Masa, Pastor ataombewa. Nilikuwa nataka niamini kama mke wake ako pamoja na yeye. Na vile amefika, si tumeamini ako pamoja. Sasa tutauliza ili tukubali. Kweli mama uko pamoja na huyu mzee katika hii kazi anafanya? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisema hapa, mama kama hawezi kuja kanisa ni vile wewe baba umbembelezi. Wangapi wameona mama ameng'ara hapa? Mke wa Pastor Furaha pita hapa mbele. Si mumeona leo ako tofauti sana? Tumpigie mikono tafadhali. Amembeleza, akamfanyia kama shono kazuri sana. Mpaka mama akaregea akasema nitaenda kubali wewe kuombewa. Ubarikiwe mama. Mke wa Pastor langu hapa apita hapa mbele. Mumeona hiyo stili iko aje? Kama pastor angembembeleza anunulie kanguo. Hapa nimeona ni kama watu wawili tu ndo wako na hiyo nguo. Ni special. Mwingine asimame mwenye Huyo ni msichana wao. Sasa mzee amewabembeleza wakalainika, wakasema tutakusindikiza. Na hiyo ndiyo siri ya kufika mbali na huduma, mpaka tubembeleze wazee wenyewe wanatulinda kwa hii kazi. Kwa sababu nimesema sisi tunadhihirisha tu hii kazi leo, au wazee tuliwaombea kitambo. Wangapi waliona vile tuliwaombea?
Aba barasengewe, ahubwo uno munsi ni ukubemeza gusa.
Basi kwa sababu hiyo tutaanza na hao wazee wako chini. Nikishakuvalisha hii unaenda pale, watu wa Mungu nao wanakuombea.
Ukitaka kupiga picha unaenda kando. Tafadhali muende kando, mnazuia watu. Mnazuia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi kwa heshima tumewakabidhi hao watu kama wamoja katika hii kazi ambayo tumesimama nayo. Tafadhali muwapokee, na zaidi ya yote kama vile mlituelekeza kwa hii safari, tukawa na nyinyi pamoja kwa mashauri. Wao leo si kwa kanisa hii peke yake, bali wamekuwa wa ulimwengu mzima. Ukipita mahali unakuta anafanya kitu ambacho kinaweza fanya Yesu adharauliwe, usingoje umwambie kesho. Tafuta muda mzuri hiyo hiyo saa umuite, umwambie hili jambo usilirudilie tena, kwa sababu wewe ni mwanasheria wa Mungu. Wewe ni wakili. Maana ya kuitwa wakili ni mwanasheria. Na ndio maana mnaonaka wanasheria wanavaa vitu vyeupe, ni kumaanisha hawezi vunja sheria. Kama angali anaitwa mapasta wakakuma, anaitwa pasta pasta pasta, ana hii. Saa zingine atavunja sheria kwa sababu hajakuwa mwanasheria, yeye ni kurutu. Amen. Lakini si kusema kanisa lote zote zinakubaliana na hii, zingine hazikubaliane na hii. Hii ninasema kwa hii huduma yetu. Sisi tunaamini mtu akikubali hii kazi tunafanya kitu kama exemplaire ama alama. Kile kenye kiko ndani yako ndo huduma. Kwa hiyo kwa huduma hii ya kwanza nitawakilisha watu wawili. Mtumishi anayeangalia URC, sasa tunaona Reverend Anseti mbele zako. Wewe na mtumishi hapa mtakaza maombi kwa hao watumishi wawili. Wapige magoti, kisha sisi tutainua tu mikono kuhakikisha kile mnawafanyia. Karibu kwa magoti. Kanisa tungesimama kwa kuonyesha ishara tuko pamoja na watu wa Mungu.
Tuweze kuomba na kuamini. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uishie mahali pa juu, mahali pa kuinuka ni wewe Yesu. Katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza na mstari wa 21, walipokuwa wanafunzi 12, mmoja wao alitoweka ambaye ni Yuda. Na hivyo Baba, kanisa lilikaa chini likaangalia ni nani atakayechukua nafasi ya kuziba pengo la Yuda. Baba, aliyechagua ni wewe Yesu, kwa sababu walitengwa watumishi, lakini wewe ulitambua mtumishi, na mtumishi huyo alisimama mbele zako na kazi yako ikaweza kusonga mbele mbele yetu Yesu, kwa siku kama ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 9 2020, watumishi wapya hawa tumewakabidhi mbele zako. Ewe Yesu, usingeangalia madhaifu yao, Lakini Baba, ninachowaombea, endelea kuwapa nguvu na uhai. Katika miili yao mna madhaifu, katika vinywa vyao mna madhaifu, katika kutembea kwao kuna madhaifu. Baba, Paulo akasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu zao ni wewe Yesu. Na hivyo Baba, tunawakabidhi mbele zako. Kuanzia leo, endelea kuwazidishia nguvu za kutenda kazi. Mamlaka ya woga tunaondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anga zote ambazo zimefungwa kwa ajili yao tunaondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vinywa vyao ambavyo vilitamka bila kufikiria tunaviombea hekima. Yesu singewaachililia. Hata macho yao Yesu ningehitaji uweze kuyafungua. Waendelee kuishi katika maisha matakatifu. Baba, maombi yetu yangekwenda kupata kibali mbele zako, ili Baba huduma yako isiweze kudharaulika, lakini Baba huduma yako iweze kusonga mbele. Tunaamini ya kwamba Yesu, tunapokuita unajibu na unatenda. Nasi tuamini ya kwamba siku ya leo umekwisha kutenda kwa ajili ya watumishi hawa. Umewakaribisha na umewapokea katika huduma hii. Ninaamini hata kanisa watakaposimama mbele ya ili kanisa watapata mabadiliko. Yesu, tunahitaji wewe wageuze, uwatendee yaliyo haki na yaliyo makuu. Asante Baba kwa sababu neema yako inatosha. Ninachomalizia ni kwamba Yesu, wape hekima ya kuweza kumiliki familia zao. Baba, watoto waweze kuwamiliki, wake waweze kuwamiliki, waishi kwa upendo na amani, washikamane katika huduma hii. Mmoja anaporegea na mwingine ainue mwenzake. Ndio maana wamekusanyika wote wawili. Tunawaunganisha kwa upendo na ushirika wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka na utukufu wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba hivyo na tukiamini ya kwamba umekwisha kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tuseme sote amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakaa huko nyuma, kama kuna maua mumeletewa, tutaruhusu wakati wa maua. Tunamalizia tu kwanza. Msomaji mzuri atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 14 na 23. 14 na 23 hadi 25.
Matendo ya Mitume 14:23 na 24. Tunasoma kwa jina la Yesu. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kusanyiko na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. 24. Wakapita kati ya Pisidia wakaingia Pamfilia, na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge wakatelemka mpaka Atalia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya kanisa la kwanza kuanzishwa.
Aha ni nyuma y'ishengero rya mbere gutanguzwa.
Agano la kwanza lilipoanzishwa,
Isezerano rya mbere mu gihe ryatanguzwa,
kulitafutwa wazee wenyewe wamejaa Roho Mtakatifu
hacaguwe abatama bujujwe Mpwemu Yera,
na wakaombewa wakapelekwa katika makanisa.
barasengerwa, barungikwa mu mashengero.
Viwe msaidizi wake atamfunga batani vizuri. Kuja mfunga hii batani ya mwisho buto. Huyu mama ni mama ambaye tumefanya na yeye hii kazi kwa muda mrefu sana, na kufikia leo wale waanzilishi ambao tumeanzisha nao hii huduma ya misituni, yeye pia ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kwa Waturkana, ameenda wapi, na huduma yetu imekubali kazi yake ya umishonari. Na wamishonari ndo watafanya injili ifikie watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi leo tumemdhihirisha kuwa yeye ni mishonari anayekubalika na vigezo vya huduma yetu. Tumpigie mikono tafadhali.
Tumwemeje nk'umumisiyoneri yemewe n'iri shengero ryacu.
Kwa leo yeye haiko kwa hii kundi ambayo tulisema ya wajaribiwa.
Ntabwo ari mu bageragezwa,
Haiko.
ntabwo arimo.
Yeye ni mtumishi ambaye alipitishwa moja kwa moja.
We n'umukozi yarenganishijwe ubwa mbere,
Yeye ni mishonari.
wewe n'umumisiyoneri.
Leo tutaenda tu kudhihirisha, kwa sababu hiyo kazi Mungu ndo alimpa,
Uno munsi ni ukuvyemeza, kubera ico gikorwa n'Imana yakimuhaye, hama imuzana iwacu kugira tumusengere kandi tumurungike iwanyu.
kisha akamleta kwetu ili tumuombee na tumutume tena kwenu. Kama mnampokea, situmpigie mikono kwa sababu kulingana na desturi ya kanisa letu,
Kuvana n'imigenzo y'ishengero ryacu,
mtu akipewa kazi huwa tuseme itaisha siku fulani.
umuntu ahawe igikorwa ntabwo tuvuga ngo kizohera ryari,
Hiyo ni mpaka yeye na Mungu, mahali Mungu atapenda kumfikisha.
niwe n'Imana aho Imana izomushikana.
Hata zile barua watakuwa nazo ni indetermine,
N'amakete bazoba bafite ntahera,
ni yeye na Mungu.
niwe n'Imana yiwe.
Lakini akivunja sheria ya katiba ya kanisa yetu,
Umugabo yishe amategeko y'iri shengero, ico dukora turamuhamagara,
kitu tunafanya ni kumuita, tunamwambia tulia kwanza, utibiwe majeraha.
turamubwira banza uruhuke, uvugwe ibikomere, akize arabandanya, nta kintu tuzomwaka kuko nta kintu twamuhaye.
Akiwa sawa tena anaendelea. Hakuna kitu tutamnyang'anya kwa sababu hatujampea kitu. Kila kitu alicho nacho mtumishi tutaweka hapa ni Mungu alimpea.
Mugabo ico afise ni Imana yamuhaye.
Akija kwetu sisi tunaenda tu kudhihirisha.
Twebwe aje iwacu turemeza gusa.
Awezaye kunyang'anya huduma ya mtu ni Mungu tu peke yake.
Ushobora kwaka igikorwa c'umuntu n'Imana yonyene, twebwe no gushira mu ngiro gusa.
Sisi tunatimiza tu. Kama vile mtumishi alisema hapa, Filipo aliombewa kuwa hashas,
Nk'uko umukozi yavuze hano, Filipo yasengewe kuba umudiyakoni,
kuwa shemashi, lakini kazi alifanya ilikuwa ni kazi ya umishonari mkuu sana,
ariko yakoze igikorwa c'abamisiyoneri.
na yeye amefanya kazi ambayo hakuna mtume alifanya.
Nta igikorwa yakoze nta yindi ntumwa yagikoze.
Baada ya yeye kuongea na ule Mwethiopia, malaika alimnyangua akaruka naye hewani.
Mu gihe yavugana n'Umwetiyopiya, marayika yaciye amutwara, aramutwara hejuru mu kirere.
Hautapata mtumishi mwingine alibebwa na malaika,
Ntuzobona uwundi mukozi yatwawe n'umumarayika, ni Filipo wenyine.
ni Filipo peke yake. Kwa hiyo hao ambao tunatayarisha, tunaweza sema wewe ni reverend, hatujue kwenye malaika atakurusha.
Abadutegura twovuga we ni reverend, ntituzi aho marayika azogutwara,
Sisi tunatimiza tu kuwaita mareverend, lakini kwenye Roho Mtakatifu atawapeleka
twebwe turavyemeza gusa, ariko aho Mpwemu Yera azobatwara ntaho tuzi.
hatujui. Kwa hiyo mama huyu tumempa hiyo heshima ya kuwa reverend missionary.
Uyu mumama ni reverend missionary,
Mungu ajue mahali atamrusha, na baraka hizo ni zako.
Imana niyo izi aho izomutwara.
Wa mama tupige mikono tafadhali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi mama atakaa hapo pembeni tu.
Arahagarara ku ruhande gusa.
Tuko na mchungaji Masa atakuja hapa.
Turahamagaye umwungere Amasa ashike hano,
Mchungaji Sami atakuja hapa.
umwungere Sami araza ku ruhande rugira kabiri.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hatuna mambo mengi tutaongea,
Nta byinshi dufite tuvuga,
lakini kile tunafanya
icyo dukora
ni kudhihirisha ile kazi tumeona kwa hao watumishi.
kwemeza ivyo twabonye muri aba bakozi.
Ai, je, ningesogea kidogo.
Kwa Kumaliza hii nafasi,
Mu guheraheza iki gikorwa,
kitabu kimetuambia wakati walienda kuombewa
mu gihe bagiye gusengerwa
hawakupewa madaraka,
ntabwo bahawe ibyicaro,
walianza kupanda milima na mabonde.
Batanguye kuduga imisozi no kumanuka ibiyaya.
Mahali Mungu atakufikisha sisi hatujui,
Aho Imana izogushikana twebwe ntaho tuzi,
lakini tumewaombea kama wazee.
ariko turabasengeye nk'abatama.
Hao watu vile mumeona wote wamevaa hizo vitu,
Abo mubona bambaye ivyo, abo ni abatama,
wao ni wazee, wao ni mareverend.
bobo ni abarevera.
Mara nyingi huwa nataka kuonyesha udhihirisho.
Kenshi arakunda kwerekana ibyemezo.
Kuna kanisa zinafanya vitu shortcut.
Hariho amashengero akora ibintu mu nzira yo hafi.
Afadhali ufanye kitu kichukue muda mrefu,
Bisumba ko ukora ikintu gitwara umwanya muremure,
lakini kiwe cha halali.
mugabo kibi cemewe.
Angalia hii kitu.
Raba aka kantu.
Hizi ni vitambulisho ambavyo vinatoka kwa Umoja wa Makanisa vinavyoonyesha umeruhusiwa kupewa hizi vitu wamevaa.
Ibyo ni ibyangombwa vyemerera abo kwambara iyo myambaro bambaye.
Mnaweza enda mkiona pande hiyo kama ushuhuda.
Murashobora kugenda muraba mwese nk'igishinga ntahe.
Tunaona mpaka kanzu hii nimevaa. Sasa ni hiyo.
Nivyo
Hatuna mashaka na hii huduma.
ntabwo dufite gukekeranya n'iki gikorwa.
Mahali wametufikisha ni Mungu peke yake.
Aho tugeze ni Imana yonyene.
Watumishi, msichoke kuombewa,
Abakozi ntimuruhe gusengerwa, mube aho hafi.
mkae hapo karibu. Lakini Pastor Maza na Pastor Sami nyinyi mtakaa hapa pande hii. Mama missionary aanze hapo. Tutaomba kanisa tena tusimame.
Duhaguruke ishengero ryose.
Mtumishi ambaye alitoa neno pamoja na Reverend Abednego wataongoza kwa maombi. Ile ya mbele nilisikia mmoja tu ndo aliomba. Tunaomba zote, ule mwenye roho atagusa sasa na kazia.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante.
Père, nous bénissons
Tunaliinua jina lako alasiri ya leo Bwana.
toi qui as connu
Wewe umekuwa Mungu mwaminifu katika maisha ya watu wako.
toi qui as dit à l'évêque,
Hakika wema wako na mapenzi yako Mungu yanaenda kufanyika katika maisha ya watu wako.
les baptisés au nom du Père, du Fils, Seigneur,
Bwana wangu na Mungu wangu, adhuhuri ya leo unaenda kujidhihirisha katika maisha ya mtumishi wako Elizabeth.
prie que tu sois
Leo Mungu wetu ameweza kudediketiwa kama misionari mbele za umati huu, ewe Mungu wetu, nasi tukiwa kama mashuhuda mbele za uso wako Baba, tunaomba kwamba peke yako ukaweze kujidhihirisha, peke yako ukaweze kujitukuza, ukaweze kumwongoza ewe Mungu wetu, ukaweze kutenda yaliyo yako.
manifeste que tu es la même hier, aujourd'hui, éternellement. Manifeste que tu as véritable Seigneur, une véritable moissonneuse pour la gloire de ton Seigneur. Marche avec elle, Seigneur. D'une manière droite, marche avec elle confirmer ta présence, pour confirmer ton œuvre, confirmer ta volonté, parce que ta volonté le monde doit gagner.
Wacha Bwana ukaweze kumvika nguvu, mapenzi yako ya ajabu yakaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu utakayemwezesha Bwana, maana maandiko yanasema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi wachache.
Seigneur, pour acheter toutes les nations, pour acheter toutes les tribus, pour acheter toutes les langues, racheté par ton sang, Seigneur, à cause des sangs que tu as répandu, Seigneur.
Hivyo basi mwiteni Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba lake. Nasi Bwana tumemleta mbele za uso wako, tukijua kwa kazi ya huduma uliiweka mbele yake itafanya kazi, italeta matunda ndani ya maisha yetu, wewe Mungu wetu, na wengi watakujua kupitia mama huyu.
Je prie que tu l'accompagnes partout, afin de moissonner à gogo pour la gloire de ton Saint-Nom. Manifeste-toi, Seigneur, pour tangible. Manifeste-toi, Jésus, le Sauveur du monde. Toi qui as dit que j'ai chercher et sauver ce qui était perdu.
Mbariki Bwana kila popote aendako, ongoza hatua za maisha yake Bwana, ongoza maisha yake yote kwa utukufu wa jina la Yesu.
Chercher, Seigneur, pour la pour faire que tu ailles, elle aille. Et ce que tu
My Father, my God, we bless you, Lord.
pour la gloire de ton Père, l'onction qui accompagne ouverte pour la gloire de ton Saint-Nom.
Thank you for the fresh anointing, oh my Father. Thank you, Lord, for today. Thank you, Lord, because of dedicating your people.
Au nom de Jésus.
Thank you, Lord, for accepting your people.
Parce que Seigneur, parce que c'est toi le maître de la moisson.
We bless you because there is none like you. Let your power, the fire of the Holy Ghost, come down right now in the name of Jesus.
Marche avec elle pour la moissonner parce que la moisson est mûre.
We bless you, Lord, because you are the Lord, because you are the Father, the Father of all mankind.
Ton nom, à toi l'honneur.
There is none like you, Lord. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu.
Toi ta grâce.
Endelea kutenda yaliyo yako Bwana. Upenyo wako na nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kumwongoza katika huduma hii, ewe Mungu wetu.
Toi le sauveur des hommes à travers elle.
Asante Bwana kwa sababu utaendelea kujidhihirisha, utaendelea kujitukuza. Mapenzi yako Bwana yanaenda kufanyika katika maisha yake, na atakuwa kielelezo kwa kanisa hii, atakuwa kielelezo kwa jamii yake, atakuwa kielelezo mahali popote miguu yake itakapokanyaga kufanya kazi yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umemkubali siku ya leo, na hatuna budi kusema kwamba sisi ni mashuhuda wa ile kazi ambayo umeifanya siku ya leo. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Allez, je suis avec vous.
Amen.
Sawa, tuwaombee hao wazee.
Mungu wetu,
Zako ni za ajabu Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Asante kwa
ni wewe
Mungu kama
sababu ya neema yako.
uliye juu ya mambo yote.
uishivyo na roho wako yaishivyo,
We really thank you, Lord. We really bless you,
Acha uitwe Mungu,
tunakwenda kuinua watumishi
Lord.
maana
Today is a day
hawa katika
ndivyo ulivyo Yesu.
that the Lord you've made, a day of a
mikono yako. Tunakwenda
Asubuhi ya
testimony.
kuwaweka wakfu
leo, mchana
There is a
katika jina
wa leo na
testimony, my
la Yesu
usiku ya
Father,
Kristo.
leo
because the book of
Baba, asante kwa kuwa
imekuwa njema mbele
Nehemiah says
tumekuwa
zako.
so, that go and
washuhuda wa utumishi huu.
Reverend hao ambao
rejoice,
Wewe ndio
wameinua mbele
go and eat,
umewachagua, wewe ndio
zako,
because the joy
umewaita
wameingia katika
of the Lord is our strength.
wazee wa kanisa,
shamba.
Let your joy, Lord, come
watumishi wako ambao
Baba, ulisema ya
down right now in the name of
umewachagua.
kwamba
Jesus.
Shamba ni kubwa, watendakazi ni wachache,
We thank you, Lord. We bless you, Lord.
shamba tayari,
na ukaona hawa
We give thanks
mavuno tayari,
wanafaa kwa shamba lako kama
because you are the Lord, because you are
lakini watendakazi ni
watendakazi katika shamba
Almighty God.
wachache.
lako.
You are the omnipotent.
Wewe mwenyewe ndio
Ukasema tumuite wewe
You are the
umewachagua, sisi
Yesu
omniscient, Lord.
tu tunawaweka
You are
unayeleta
mikono,
everywhere.
watendakazi
lakini
You can do
ili walete
wamebarikiwa na wewe
things that
kazi,
Baba.
no man
Tunakwenda
watende kazi katika
can do, oh my Father.
kujidhihirisha
You
shamba lako.
kama washuhuda wa kazi
are the way maker. You are the
Na tena siku ya
yako Baba.
miracle working God.
leo
Tunawainua katika kiganja cha
Today, Lord,
ni siku ambayo
mikono yako
we decree the
tunainua mikono
kwenda
blessings of the Lord.
yetu
kuwatumia kitofauti
We decree you, Lord, to
tukileta hawa
zaidi,
come
watendakazi mbele zako.
tunawaombea ujazo wa Roho
and fill your people,
Zaidi ya yote
Mtakatifu.
and
Yesu,
Baba, uwajaze
help your
kuna ile ahadi ambayo umeweza kutuambia
Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye atawawezesha,
Let the power of the Holy
kwamba nimewatuma kati ya mbwa mwitu, nanyi iweni werevu kama njiwa.
kwa kuwa tunayaweza mambo yote katika Roho wa Mungu atutiaye nguvu. Baba, tunawaombea ujazo Roho wa Bwana uwajaze, kwa kuwa wewe ndio mwalimu wa kweli, wewe ndio mtumishi wa kweli, wewe ndio kiongozi wa kweli.
Maana bila wewe Yesu hatutaweza lolote. Tunahitaji hekima, tunahitaji Roho Mtakatifu acha asimame pamoja na wao watendakazi.
Simama pamoja na
Maana uliita watu
Tunachoharibu Yesu ni mawazo yetu,
wao, uwaongoze, uwapake
mpaka Daudi
tunachoharibu Yesu ni fikra
mafuta ya
wetu,
zetu,
huduma, hata
ukachagua wazee wetu
tunachoharibu Yesu ni ujanja wetu, maneno
kitofauti,
katikati ya wengi,
ya ujanja,
utawatumia kimiujiza,
na wa Bwana wamechaguliwa
maneno ya visababu sababu,
kwenda kuwalinda zaidi,
katikati ya wengi,
tunaondoa mbele za hao watumishi
kwenda kuwaelimisha zaidi,
watafanya kazi yako, watatangaza injili yako,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante kwa kuwa wewe
watasimamia
Baba,
ni Bwana,
vyema, maana wewe ni Mungu,
simama pamoja nao.
asante kwa kuwa
Ninawaombea ulinzi, ninawaombea usalama,
maana wewe ni Bwana, ni mwaminifu sana,
wakfu katika kazi yako.
ninawaombea baraka
wewe ni
Asante
kutoka kwako
mkuu sana,
kwa kuwa wewe
Yesu.
wewe ni Mungu
Mungu,
Asante kwa sababu wewe ni
uliye
tunawainua katika mikono
Mungu,
mwaminifu.
yako,
Endelea
unatosha na unastahili,
tunawaombea baraka,
kudhihirisha Yesu,
utabaki kuwa
kwenda
unapobariki
Mungu mbele zao.
kuwabariki Mungu,
wengine hawa nao
Baba, ninawaombea
kwenda kuwainua
Bwana
amani,
Baba,
usiwasahau, endelea
ninawaombea upendo na furaha,
waendelee kuwa
kuwabariki,
wache
watumishi
endelea kuwadumisha,
watawale siku zote za
wanaofaa kwa
endelea
maisha yao.
yako.
kutukuza.
Kila tunachoharibu ni
Bariki watu wako Bwana,
Utawasaidia,
kila mamlaka yote ya giza,
wabariki wengi yako,
utawatetea
mamlaka ya
wabariki watoto
Baba,
uchovu,
wako,
uwainue
mamlaka ya kushindwa,
bariki Bwana hatua za
Baba,
wacha
miguu yao,
uwasaidie Baba,
ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa
bariki Yesu katika jina
kwa kuwa wewe ni Mungu,
Nazareti aliye hai.
la Yesu.
na
Waondolee majaribu ya kila
Twawaombea roho ndefu,
kuwateua na
aina mbele yao Bwana, maana
endelea kutoa roho fupi ndani mwao.
umewachagua kwa kazi yako Baba, uwape
hawataweza. Wewe Yesu,
Shetani kwa muda wote anapo
nguvu, uwawezeshe.
siku ya leo Bwana,
Yesu tunasema wasaidie.
Tunakemea yule shetani wa woga,
Asante,
wakienda katika shamba hili,
tunakemea shetani wa
asante Mungu,
acha wakuletee mavuno,
masito Baba, katika jina la
asante Baba.
maana wewe
Yesu tunawaombea nguvu za Roho Mtakatifu, uwabariki na kuwajaza.
Oh Yesu, Baba, asante Mungu.
Tunaomba na asante, tukiamini ya kwamba mwenyewe umewateua, mwenyewe umewachagua na watende kazi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Yes, ndio. Yes, asante Baba.
Tunaomba na asante kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Yes,
Amen.
amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru tumemaliza kwa hii pepo ya kwanza.
Turashimye.